Salama sana eh.
Unaweza tueleza unaitwa nani, unatoka mtaa gani, na pia tueleze malalamishi yako ni yapi?
Well, mimi naitwa Ian Otieno. Mimi ni mkazi wa Njiru Ward. As you can see niko na hii timu yangu inajiita Reke, kumaanisha Rejesha Kenya. This is a team imekuwa hapa mtaa Njiru Ward. Na actually hii mtaa yangu ni mtaa yenye tumeshinda tukiwa na mambo mengi ambayo hayafai. Nimekaa hii mtaa for long, lakini tumeshindwa kupata kitu inaitwa bridge hii estate yetu. Saizi nikitaka kutoka hapa niende place kama hata Mwiki, inabidi nitoke from my home Obama Estate nizunguke kwote, nizunguke barabara nikiingia Kangundo Road niende ndo niingie Mwiki, na yet Mwiki iko tu hapa chini, Mwiki iko tu hapa chini. What we are lacking is just a road to connect me from Obama Estate to hapa Mwiki. Sijui mbona government yetu itatuwekea barabara, na hii kitu ilishasemwanga kitambo, cause ni kitu tumelalamika for long. We need a road, we need a road hapa itu connect. Hatuwezi ishi hivi kwa sababu hii kitu ina undermine vitu kama mabiashara zetu. Mimi ni mtu ambaye nafanya biashara hii mtaa, mabiashara zenye ziko hapa, maybe unataka kutoa goods kutoka hapa Obama Estate uzipeleke Mwiki ama Kasarani, it becomes a challenge. Tunashindwa how we surviving. Our MCA Mr. Heo, tuna survive aje hii mtaa sasa? Umetuweka hivi, hatuna daraja, tuna survive aje? We need something like a bridge tuweze kuishi vizuri hapa. Hebu niambieni tuna survive aje? Mimi hapa kama kijana, tunahimiza hadi mavijana wetu mtaani tuweze kushikana, tutengeneze barabara yetu. We need it. Mtaa, hebu angalia bridge tuko nayo, hii ndio bridge tuko nayo. Hii bridge nikiwa hadi katikati, mazee naweza pigwa na upepo na nianguke ndani ya sewage. Hebu imagine this is a bridge yenye na risk my life. Na yet in reality tunajua kuna pesa iliweza kutolewa. Kuna pesa iliweza kutolewa, but hiyo pesa haijaifanya kazi yake ya kutengeneza bridge yetu. So kindly MCA Mr. Heo, tupatie bridge hapa. Tunataka bridge ya kupitisha magari zetu. Give me my bridge kindly, Mr. Heo.
Habari yako?
Mzuri sana, niko poa.
Uko salama? Unaweza tueleza unaitwa nani, unatoka mtaa gani na malalamishi yako ni yapi wewe kama mwana bodaboda?
Ndio hiyo. Mimi naitwa Polycarp Mboya. Mimi ni mwanabodaboda Obama Office. Mimi ile kitu naweza sema ni insecure, not insecurity but security lights hatuna, na hiyo ni changamoto wengine mbaya sana cause unapata ikifika usiku iko giza, na hata wenye tunabeba wanahofia kwamba maisha yao iko hatarini. So kwa hivyo mimi naomba kama tunaweza wekewa security lights ili tufanye kazi yetu bila uoga wowote. Alafu usafi pia tunaweza ongelelea kwa sababu as we can see area haiko safi sana, kwa sababu unaona takataka iko kila mahali, na hiyo naona courtesy of Ian Otieno Reke itakuwa sawa.
Uko sawa? Ni aje?
Niko poa, niko poa.
Uko fiti? Unaweza tueleza unaitwa nani, unatoka mtaa gani na pia tueleze malalamishi yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Alex Otieno kutoka Obama Estate huku Njiru Ward, Kasarani constituency. Siku ya leo nimefurahi sana tumetembelewa na at least naweza address kitu inanisumbua sana. Kitu inanisumbua sana ni hii barabara. Hii barabara imekuwa story mingi sana, tunaambiwa itatengenezwa na huwa itengenezwi. Kitu nasema sana ni MCA alituambia atakuja kuitengeneza hii njia ya Obama Road yenye ina connect kutoka Slaughter mpaka kule chini. So kuna kikundi inajiita Reke ambao wamesimama na vijana, wamekuja pamoja na sisi wanatusaidia sana sana kutengeneza hii barabara. Yenyewe si poa sisi vijana tukitengeneza, ingekuwa poa kama wao pia hiyo gava yenye tulichagua.
Inatusaidia hii barabara. Mimi naweza sema sana sana huyu mweshi pia tangu tumpatie kura hata kuna watu wamjui, yeah. Na kuna watu wanamjua lakini kwa ground hatumuoni. Tunasikia tu ni tunaona tu picha zake lakini hatumuoni. So hiyo ni kitu inanisumbua sana pande na hii barabara. Inaleta vitu mingi, maji chafu, ikiblock, hakuna drainage. Inatupatia vitu tatizo mingi sana. Kama gava inaweza inuka isimame na sisi, nashukuru sana. Yeah, asante. Huyu MC wetu Joe ako sawa. Huyu nasikia anaitwa, anajulikana kama Carrington Heho. Manze Joe umetuangusha bana. Hufanyi poa. Vijana wamekupatia hii kiti lakini umetuangusha, umetudisappoint na hii pande ya barabara. Hatujafurahia. Sawa, asante. Kitu namalizia nikisema hii gava Joe imetuangusha, ijafanya poa. Juu kama gava ndio inafaa kutuonyesha yenyewe wako na sisi, lakini hayuko na sisi. Tumeingia huku hivi mtaani na kikosi chetu cha mavijana ili tushughulikie hii barabara. Gava haijafanya poa. Asanteni.